Yaani siwezi hata kuamini kitu kinachoendelea kutokea kwenye akili yangu. Yaani nimeingia chumbani mpaka saizi ni usiku nataka kulala, lakini akilini mwangu kwa kweli Aisha ameniingia. Hivi niliwahi kuoa nini? Mbona ni kama ananichanganya akili sasa hivi? Kweli nitapata usingizi? Mbona ni kama ameni... Ai! Jamani, huu ni beki tatu kweli au ana nia yake nyingine hata yeye? Sijui Aisha naye atakuwa ameshaenda kulala. Yaani natamani hata sasa hivi pia ningeenda hata kumchungulia huko chumbani kwake, lakini sasa mke wangu naye ana kiherehere. Amekaa huko sebleni, mara ingie jikoni atoke, sijui ana hisia gani huko na yeye moyoni mwake. Ila kaka Aisha aka na mimi na wasiwasi nako ni kachawi nini?
Na wasiwasi, uma mbona ananiangalia sana usoni? Sio ananiwazia nini? Mkitizame kule na nywele zake za twende kilioni. Yaani hiki kitoto hiki sio kimekuja kumchukua mume wangu, sio kimekuja kunichukulia penzi. Mbona kihisi vibaya hivi, moyo wangu hata utulia, ni kadri ninavyokiangalia yani mpaka najutia kwa nini nimekichukua kama kibeki tatu. Sio alikuwa anaongea nini na mume wangu? Ah, lakini mgoja kwanza. Wewe vipi? Mbona umesimama hapo kama mlingoti? Mbona uendelee kuosha vyombo? Osha vyombo fasa fasa ukalale bwana. Wewe hujui kesho asubuhi pia kuna kazi zingine za kuanza nazo. Alafu kesho asubuhi nataka uanze kwanza kwa kudeki chooni, alafu pili uje uanze kudeki jikoni, upafanye jikoni humu kuwa pasafi mno, maana hakuna mtu yote alikuwa anasafisha humu. Alafu udeki korido, udeki sebleni na uhakikishe huko kwenye nje kwenye ile varanda ile ni safi kweli kweli. Yaani nikipita hivi hata naweza nikajiona mwenyewe sura yangu, nikaacha kujiangalizia kwenye kioo chumbani, nikaanza kujiangalizia kwenye varanda pale chini. Kuna tiles zangu nzuri kuanzia sebuleni mpaka kwenye varanda. Tafadhali sana zing'ae zing'ae kweli kweli. Alafu kingine utaanza jioni au mchana kama utakuwa umeshamaliza hizo kazi zinazokutajia. Utaanza kuanza nguo kufua. Hamna mtu aliyekufua mu miezi miwili. Kwa hiyo utahakikisha unafua nguo zote na mambo yote ndio yanaendelea kuwa sawa kuanzia hapo. Umenielewa sijui? Sawa mama, nimekuelewa. Lakini kwa kutakuwa na muda wa kupumzika humu ndani. Mbona kama kazi nyingi? Nitaweza peke yangu kweli? Maana sijazoea kupiga kupambana nani? Lakini basi mama sawa, nitadamka nianze, nitafanya.
Wahenga wanasema mgaagaa na upwa atakula ukavu wake kwenye ugali. Hivi ni hivyo kweli? Mgaagaa na upwa, upwa wake ukiwa mkavu sana, wali wake unaweza kawa teketeke kama uko nini? Nini ule ubwabwa wenye maji maji. Au upwa wa mgaagaa ndo wali wake unakuwa mbichi, au wali mkavu ndo mgaagaa na upwa anaweza akapewa akala na wali maharage. Mgaagaa na upwa sasa. Mimi naona kama vile wahenga wanazingua kweli yani. Ukiendelea kutafakari mithali hizi unaweza ukajikuta hata unapata kifua kikuu. Sasa hapa cha kufanya, kwa sababu kesho weekend, ngoja nijitahidi tu nikalale mapema hapa ili niamke nisije kawa na usingizi mchana nikutane na Kimaro pale kijiweni, maana ule mshenzi ule kwa kupata beki tatu sijui itakuwaje huko, maana nasikia tayari beki tatu kajichanganya kwenye ile nyumba. Ashakuwa mke wa pili ule, maana yule mwamba mimi namjua. Ngoja tuone kesho sijui itakuwaje, nitapata tu umbea vizuri.
Wewe kalaze komo hilo. Kazi kutoa macho tu na miwani yako ya njano. Nenda kalale bwana. Wewe hujui kesho pia ni siku nyingine. Masuala ya kusinzia sinzia hayo, unaamka tu asubuhi na mahangover hangover yako. Hebu nenda kawai kalale kule bwana. Ah?
Sawa, naenda kulala. Kwani nikagoma kulala bwana wewe? Wewe vipi? Kwani mimi mtoto wako kuzaa wewe unanifoke una nani? Unanikaripia karipia kulala? Kwani kulala si mimi sasa nikisinzia? Kwani wewe unakuhusu nini? Kesho mimi kijiweni nataka nikaona na Kimaro huko, nasikia kuna jambo limejitokeza nyumbani kwake. Nataka nijue nyepesi nyepesi kidogo.
Wewe utakuja kusutwa wewe. Wewe utakuja kusutwa mwanaume na kipara chako hicho kisichoota nywele. Utakuja kusutwa. Yaani wewe mtu sijui ukoje kila siku kufuatilia fuatilia maisha ya watu. Yanakuhusu nini sasa mambo ya Kimaro? Au Kimaro hawara yako pia?
Ishakuwa balaa hapa. Ngoja nipeleke kwa mwanangu kitandani. Ngoja nikalazie fuvu maana nikiendelea hapa nitayakoga mengine. Shatafuta tayari.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe vipi wewe? Mbona mpaka sasa uko macho? Una matatizo gani?
Wewe kama unakuja kulala wewe lala bwana, acha kunipangia matumizi ya usingizi wangu. We vipi? Kwani kulala na kwenyewe tunapangiana kwamba tulale saa ngapi? We kama unaingia kulala ingia kulala, kitanda hiki hapo unakiona. Panda juu lala.
Zima hata taa kuegiza, mimi nikiamua kukaa macho wewe inakuhusu nini? We kama unalala lala bwana. Ah?
Ah, kwa sababu kesho weekend ndio unajivunia hivyo eh. Kwa hiyo leo unajikuta nunda. Haya, kaa macho basi, ngoja mimi nilale zangu. Kuja mjini raha jamani, ila sasa. Sikujua mie jamani Aisha kama nitakutana na makazi kiasi hiki. Jamani nyie mimi, sijui hata nitafanyaje. Sasa jumba lenyewe lilivyokuwa kubwa hili. Korido nakwambia utazani ndo sebule yenyewe. Yaani jumba kubwa. Na hapo ndo kudeki tu, hapo sijaanza kufua. Sitamaliza kazi hizo zote ndani ya mwezi mzima, ndo nafanya mimi tu kwa wakati mmoja huo huo. Yaani mwezi mzima napambana na vitu viwili. Sasa mtu mwenyewe kaniorodhesha jamani, hebu ngoja nijitahidi mimi nilale haraka haraka maana hiyo asubuhi kweli balaa.
Tume roho yangu. Yaani triki kitiki. Ah, kwa kweli nitamshukuru Mungu. Huyo mwanamke huko chumbani na yeye sijui kalala fofofo kweli au kaegesha tu. Maana hii anaweza kanishtukia. Ila hapa yote 9 10. Hey, ako kaisha sijui kamesha lala au kako macho. Maana kenye sijui nikiingia huko chumbani kwake kanaweza kakapiga kelele na kwambia nikazalilika. Hey, ili komwe langu ninavyoliendekeza endekeza kulipeleka peleka huko kwa biki tatu. Yaani sijui katakuwa kamenielewa tulivyokuwa tunaongea sebuleni pale mara ya kwanza kabla mke wangu hajaja kushtukia kwamba napiga nako story. Maana mwenyewe sikujua ni kabiki tatu, nijua ni rafiki yake. Sasa mbona haonekani kama ni kabiki tatu? Kenye kanavutia yako. Afu kamenishika kichwa ghafla. Hey. Ngoja nijaribishe hii bahati yangu sijui. Kama sijafodolewa ili komwe. Hey, bahati yangu kwa kweli na ili kipepe mnyegezo nisivyokituliza. Hey, ngoja nione.
Sasa acha nipande kitandani nilale maana nimechoka. Jamani, nita naingia bila kupiga hodi.
Daila.
Jamani baba, mbona ninge chumbani bila kupiga hodi? Nini hiki tena?
Jamani na wewe basi usipige kelele basi, tulia basi, punguza sauti na wewe. Unajua ukipiga kelele na wewe mke wangu anaweza akashtuka huko akaja huku mara moja ghafla akatukuta akanikuta huku. Usinani basi, sikiliza basi, nisikilize basi. Kwani wewe jana kabla mke wangu aje kuniambia ni beki tatu, kwani tuliongea nini wewe ukunielewa hata kidogo?
Hapana bwana baba, mimi sikukuelewa. Kwani nilikujibu kama nimekuelewa? Hapana bwana. Afu unaingia bila hata kupiga hodi unanikuta niko hivi jamani. Hata sijavaa nguo bwana, toka. Hapana.
Wewe naye nimekusogelea hadi karibu hapa basi, nisikilize basi na wewe Aisha, nisikilize basi. Mimi nimetoka kukuelewa. Nimetoka kukupenda jamani. Mtoto una macho mazuri. Hebu angalia lips zako jamani zilivyokuwa na mvuto. Hebu jamani angalia sura yako. Mimi wewe ndio utakuwa sasa kama mke wangu kabisa kabisa. Huyu atakuwa tu kama geresha. Nitakuongezea mshahara wako. Amekwambia atakupa kahela kadogo yako, mimi nitakuongezea mara tatu yake. Yaani nitakuwa ninakupa mapenzi ya dhati. Nisikilize Aisha, nielewe. Usiwe mgumu, utaishi maisha mazuri hapa wewe. Hey, mji utakupendeza kweli kweli.
Ewe baba jamani, lakini jamani, tukikutwa sasa mama amke uko aje huko atukute. Wenyewe jamani, sio vizuri hivyo jamani. Basi wewe nenda kwanza, yani usiku hapana jamani, usifanye hivyo. Huyu Kimaro vipi jamani? Na nina chooni masaa mawili. Mbona harudi? Asiwe kama amekutwa na matatizo huko. Ngoja niingie. Ngoja niende huko sebuleni nimwangalie na chooni jamani. Kwani afanya nini?